Kuna mahusiano makubwa sana kati ya hali ya kiuchumi ulionayo na utoaji wako wa sadaka. Unaweza sasa hivi ukawa unapitia mahali pagumu kiuchumi kwa sababu ya utoaji wako wa sadaka. Biblia inasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Baraka ni kitu gani? Baraka ni nini? Baraka ni uwezo wa Mungu wa kumfanikisha mtu. Baraka zinakuja wakati wametoa fungu la kumi na dhabihu. Haufanikiwi kwa sababu unafanya kazi sana kwa bidii, unaomba sana. Unafanikiwa kwa sababu ya baraka ya Mungu iliyoko juu yako. Kwa sababu wengine wana confuse kwamba mtu akiwa na hela ndo baraka. Hela ni matokeo ya baraka kwa Mkristo, lakini pia sio kila aliye na hela ni ya baraka kwake. Unaweza ukawa na hela ya kawaida sana, lakini ukawa na maisha mazuri sana kuliko mtu mwenye hela nyingi.